Karibu Tuzo Online.
Namna soka la mtaani lilivyo, unafikiri linamhitaji kocha wa namna gani kwa sasa?
Yaani kwa sasa hivi nafikiri coach mtani anapaswa kumtafuta kocha ambaye anaijua zaidi Simba kama Juma Mgunda, kwa sababu ukisema utapata, unajua kocha anakuja, kocha sio shida, unanielewa? Shida ni mahitaji ambayo anahitaji kocha kwa muda huo, kwa sababu kocha atakuja labda, imagine atakuja siku hizi za hivi karibuni, tarehe 25 labda unacheza mechi, kocha hawezi kukupa vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa muda huo, itakuwa utamdanganya, utakuwa unadanganya jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo mtani anachotakiwa kwa sasa hivi apate kocha ambaye anaijua zaidi Simba. Umeona bwana, kwa sababu atakuwa anawajua wachezaji, atakuwa anajua labda kwa mfano mimi nachukulia mtu kama Mgunda, anawajua wachezaji wa Simba alonao, alokuwa nao, anafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa kocha mgeni kwa wakati huu nafikiri Simba haitamsaidia, kwa sababu kocha mgeni akija sasa hivi atakwambia nafasi ile mchezaji hafai, nafasi ile, wakati hatuna muda wa kusubiria. Dirisha la usajili bado halijafika, tunacheza kabla ya dirisha la usajili. Kwa hiyo nafikiri kwa wakati huu mtani anapaswa zaidi kutafuta kocha ambaye anaijua zaidi Simba kabla ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu ukimleta kocha mpya anakuwa na mahitaji ambayo ataweka mapendekezo. Unahitaji nafasi ile ifanyiwe marekebisho, nafasi hii ifanyiwe marekebisho, nafasi hii ifanyiwe marekebisho. Hapa nataka vifaa hivi na hivi na hivi. Kama huna ndani ya muda huo, manake ukampa malengo ya kufikisha nusu finali ndani ya siku 15, itakuwa sio kweli kwenye football.
Kwa hiyo kocha mzawa Juma Ramadhani Mgunda unaona ni mrisi sahihi wa Robertinho pale Simba?
Kwa wakati huu anatosha kabisa. Kabla ya ukitaka kocha mpya wangesubiria kwanza dirisha kubwa.
Lakini pia yupo anatajwa Ibenge, anatajwa Pitso Mosimane kwa sababu yuko free kwa sasa, lakini pia yule kocha ambaye mlikutana naye msimu uliopita kwenye fainali Benchika, hawa makocha pia wanatajwa kujiunga na Msimbazi Simba.
Kwangu mimi sio shida, sio shida au makocha Florent Ibenge, Sufian Benchida, labda na Pitso Mosimane, hawa wote ni makocha bora kabisa, bora kabisa. Shida yetu kwenye vilabu vyetu inakuja ni swala zima la management. Majukumu anatakiwa achiwe kocha kwenye kufanya maamuzi, kupanga kikosi. Umeona bwana, akikwambia nafasi hii nisajilie mtu, umletee mtu sahihi. Umeona bwana, Robertinho ameondoka hapa, umeona, amehitaji winga, leteni winga, unamletea Miquissone. Miquissone ni winga sawa, lakini je, quality yake iko vipi? Miquissone ameletwa winga, winga amenenepa. Robertinho amekosa mbadala, kila akiangalia anakosa mbadala, anachukua watu wale wale akina Saido anachezesha, watu wanalaumu nje. Kwa hiyo shida sio kuleta kocha, shida ni kwamba benchi la ufundi likitoa maelekezo kwa viongozi watatekeleza namna gani? Ndio shida iliyopo kwa ndugu zetu. Sisi huko sasa hivi tumeshahama. Tumeshahama huko sasa hivi. Ndio maana yani huko tushahama.
Hamna hayo mambo.
Ndio maana Gamondi akisema jamani, kambini sitaki mtu yoyote ndani ya siku 20, hakanyagi mtu, hata rais mwenyewe haendi. Kwa sababu kuna mipango ambayo benchi la ufundi likiamua kufanya lazima watu mtulie, kwa sababu ni mambo ya kitaalamu. Kwa hiyo ndugu zetu, si shida sio kumleta Ibenge, shida sio kumleta Benchika, shida sio kumleta Pitso. Shida ni kwamba wao wenyewe wanatakiwa, wanapaswa kujitambua kwamba waache mambo ya kupangia pangia makocha, waache kuingilia ingilia kocha. Kocha akipendekeza na niletee midfield ya namna hii, lete midfield ambayo ina quality kweli, uweze kuleta ushindani. Usimletee wachezaji ambao unaleta kisiasa, alafu kocha akiangalia nje anashindwa kupata mbadala wa kwenye kikosi, then baadaye unakuja kumlaumu, unamtoa mbuzi wa kafara ili hali umekosea mwenyewe. Linakuwa sio kweli kwenye football.
Bana Hija, klabu bingwa barani Afrika, Simba yupo, Yanga yupo. Nataka sasa unipangie hapa, unipangie msimamo baada ya mechi zote kuisha. Tunaanza na kundi la Yanga. Yupo National Al Ahly, Belouizdad, yupo Yanga, yupo Medeama. Baada ya michezo hii kumalizika, nani atakuwa wa kwanza, nani atakuwa wa mwisho? Kwa wewe unavyoona.
Kwenye kundi letu sisi wa kwanza Young Africans, wa pili CR Belouizdad, wa tatu atakuwa Ahly, wa nne atakuwa Medeama.
E bwana, kwa ujasiri mkubwa Ahly atakuwa namba 3.
Atakuwa namba 3. Mwaka huu Ahly haendi kwenye robo finali.
Kwamba kundi lenu wakubwa ni nyinyi tu ambao mnaweza kufanya maajabu msimu huu.
Yes, sisi ndio sio tu wakubwa. Ukubwa hata Ahly anaweza kuwa mkubwa. Quality.
Quality.
Sisi tuna quality. Sawa bwana, sisi tuna quality. Ahly quality hiyo hana. Mwaka huu anabakia.
Inabakia.
Anabakia, haendi robo finali.
Kwa namna ambavyo umepanga kundi hilo, unafikiri alama mtazivunaje sasa ili kuhakikisha mnakuwa namba 1?
Yes, alama tunavyozivuna. Tunaanza na sare ya CR Belouizdad nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Tunarudi hapa na kuja kufa Ahly lungu 2 bila, tuna lungu 4.
Inakuwa 4 hiyo.
Tunampiga Medeama nje na ndani.
Inakuwa 10 tayari.
Alama 10 hizo. Sawa. Anakuja CR Belouizdad anakula za kwake 2. Sawa bwana. Anakuwa na alama 13. Tunakwenda kutoa sare na Ahly nyumbani kwake.
14.
Alama 14 tunakaa pale juu.
Mmefunga kundi.
Ndio tunafunga kundi kwa mtindo huo mwaka huu.
Bwana Hija, unajua leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10 na ngapi?
16.
16.
Yes, leo 16.
Mwezi wa 11.
Save hii. Save hii mzee.
Mzee. Mzee wangu Hija.
Wewe save. Wewe save hii utakuja kuniambia. Ahly mwaka huu anabakia, haendi robo final.
Haendi popote.
Haendi robo finali mwaka huu. Ndio mipango yetu. Haendi.
Kwa sababu alicheza na Simba akatoa 2-2, ambaye Simba mlimpiga goli 5.
Sio hivyo tu kwamba sisi tunataka asiende kwa sababu sisi lengo letu ni taji. Ahly ukimruhusu kuingia kwenye robo finali anaenda kusumbua, anakuwa na fitina nyingi. Sisi hatumruhusu kuingia robo finali. Sisi tunataka taji na tunajua ili tuchukue taji lazima tumtoe Ahly.
Bana, kundi la Simba ili hapa yupo Galaxy Jwaneng, walishai kucheza na Simba hawa tunawakumbuka vizuri. ASEC Mimosas walikotoka kina Pacome Zouzoua, lakini pia kina Aziz Ki, Yao Yao, wachezaji wengi sana wapo Tanzania hapa ambao wana vipaji vikubwa sana. Bila kumsahau Simba mwenyewe yupo kwenye hilo kundi. Unalipangaje?
Namba moja atakuwa Wydad.
Wydad pia nimemsahau.
Namba moja atakuwa Wydad, wa pili atakuwa nani, ASEC Mimosas, namba tatu atakuwa Simba, Jwaneng Galaxy atashika nafasi ya 4.
Mtani robo msimu huu ataisikia.
Hawezi kwenda kwa sababu hizi mechi zinachezwa mapema sana. Kwenda kwenye dirisha la usajili, na maana ukienda mpaka upate nguvu tena ya kujiunga tena, watu hawakupi nafasi ya kujifikiria. Yaani hawakupi nafasi ya kujipanga. Watu wanakusanya alama mapema. Kipindi hiki mtani wetu yuko na hali mbaya. Kila timu inahitaji maboresho, sawa bwana. Kwetu sisi kama Young Africans tunahitaji maboresho idara ya ushambuliaji, lakini pia idara ya midfield, umeona bwana. Holding midfield tunahitaji tumpate mwingine, lakini pia tumpate mshambuliaji kinara ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya wale ambao tuko nao. Lakini vile vile ukiangalia kwa Simba wana mapungufu makubwa. Vile vile wanahitaji kupata beki wakati ambaye anaweza kumtuma mwenzie. Umeona bwana, mpate mtu ambaye anaweza kucheza namba 5 asilia kabisa. Si unanielewa? Ukiangalia idara yao ya kiungo sio mbaya, japo kuna watu wanahitajika waongezewe ili kwenda kuleta competition katika namba. Upande wa mabeki wanaweza wakawaamini vijana kama watakuwa na moyo huo, lakini kama TFF wangeweza kufungua dirisha mapema ingekuwa bora zaidi ili watu waweze kujipanga. Ukiangalia kama wenzetu wamefungua madirisha mapema, sisi madirisha hatujafungua, dirisha halijafunguliwa bado. Ilipaswa sasa TFF wakawa wajitafakari, kwa sababu vilabu hivi vinahitaji kufanya vizuri kwa ajili ya nchi. Wangeweza kufungua mapema madirisha, ingawaje itamfavor zaidi mtani. Sisi hata pale tulipo tunaweza tukacheza na tukapata matokeo tukaingia robo finali, lakini kwa kumfavor naye mtani inabidi kidogo wafungue dirisha mapema ili mtani naye ajiunge unge nguvu.